Baada ya Eric Shigongo kuandika barua ndefu ya kumuonya Diamond Platnumz kuhusiana na jinsi anavyowawekea ngumu waandaji wa show za ndani kwa kuwatoza bei zile zile kama anavyotoza nje ya nchi na kuhusisha uongozi wa WCB kuwa ni sehemu ya tatizo hilo, Babutale amejibu. Tale amefunguka mengi huku akimshutumu Shigongo kuwa na hila ya kuharibu biashara zake kupitia magazeti ya Global Publishers. Kupitia Instagram, Tale ameandika, umejitahidi kuharibu kubomoa biashara yangu kwenye magazeti yako kwa kila aina ya uchafu, kuwazushia na kuwaandika wasanii wangu, tumekaa kimya. Baada ya kufeli kuwabomoa wasanii wangu na kuona magazeti yako sasa hayauzi, watu wapo Instagram, naona unajitahidi kujaribu kubomoa biashara yangu kupitia Instagram yako. Siku zote nimekuheshimu na sijawahi kukuvunjia heshima hata kwa kuteleza, ila unapoelekea sina budi ya kukupa unacholazimisha kukipata, ili kesho ukawaambie vizuri waandishi wa magazeti yako wanitungie kashfa, uongo na kunitukana kama mnavyofanya kwa wasanii wangu, wasanii wengine na watu mbalimbali. Tafadhali heshimu biashara yangu kama inavyokuheshimu. Umekazana wiki nzima kuandika vitu vya uongo juu ya Diamond, ila sie tumekaa kimya na kujifanya unazuga eti unatushauri. Kweli mtu unasema unampenda, unamshauri Instagram au unamuita ofisini au nyumbani kumshauri? Mbona si hatujawahi kuingilia biashara yako wala kukupangia bei juu ya kuuza bidhaa yako yoyote, labda kusema gazeti uuze kwa shilingi 100 au 50, na kuonesha hatukuwa na tatizo kabisa na wewe. Juzi tumetoka kuongea na wewe kufanya show na Harmonize Dar Live na tukakubaliana asilimia na hadi kupost tumeposti, ila baada ya kuona watu wameipokea kwa ukubwa tiza ya show umebadilika na kutaka asilimia kubwa wewe, eti sisi tuchukue asilimia ndogo kabisa. Tukaona tu tukae kimya na hatujakulalamikia wala kukuandika popote kiubaya juu ya kutaka asilimia kubwa. Hivi kweli hata kama kuweka wasanii karibu na mashabiki zao, hiyo ndio kuwaweka karibu wasanii na mashabiki zao kama usemavyo, ama kuwaibia wananchi wanaodunduliza kwa support wasanii wao na wewe kujifaidisha kwa kuendelea kuwanyonya wasanii na kutajirika wewe? Mwisho wa siku wasanii waishie kuambulia jina na kula madawa, yote kutafuta sababu msanii akikataa ama kudai aongezee mapato. Ukawaamuru watu wako wakamtungie kashfa na skendo za uongo na kweli ili kumbomoa msanii kupitia magazeti yako. Tafadhali heshimu heshima yetu kwako. Mheshimiwa Magufuli, tafadhali ulipokaza legeza. Ona wakubwa wanaanza kutaka kupora hadi watoto vidogo vyao. Unaonaje majibu ya Babutale kwa Eric Shigongo? Sehemu ya comments pale inahusika, tupe maoni yako.